Asante kwa maswali yako mzuri mwandishi wa habari. Kweli kuna wako 11, 11 contenders for the party's ticket to represent the party in the presidential election this year. Mimi naweza nikajidistinguish na wengine kwa namna kwamba mimi ni wakili wa kujitegemea ambaye na katika wote nadhani mawakili kama siko peke yangu, labda yuko mwingine wa pili, lakini ninajua ni mimi ambaye nimeipeleka serikalini, nimeishtaki serikali, nimemshtaki waziri wa afya kwa ku discriminate a key class category. Kuna group ambaye alidiscriminate, maanake kwenye the fight against HIV AIDS hatu discriminate mtu. Nia yetu ni kwamba tupunguze HIV. Ndio maana hata makahaba, sex workers, sipendi kutumia neno, wanapewa condoms, si ndio hivyo? Ili wajikinge, ili isisambae. Manake wao tukumbuke kwamba sex work kwa sheria za nchi hii ni illegal, ni kinyume na sheria kufanya kuuza, si ndio hivyo? Lakini tulisema kwamba lakini yeye aka target group moja. Kwa hiyo mimi ni mpigania wa haki za binadamu, lakini kama nilivyosema ni mwanachama wa Chadema ambaye tokea siku nyingi ni mtu ambaye Chadema imeniamini kuwa katika think tank, kufikiri kwa niaba ya Chadema. Pia ni mwenyekiti wa tawi. Watu wa eneo langu la Kilimahewa ni sehemu kubwa tu wananiamini. Kwa hiyo na nia na uwezo wa kuwa rais, nia nayo, uwezo nao. Kwa hiyo waniamini, mimi ni mwaminifu, sijawahi kupokea rushwa hata wakati ni mwendesha mashtaka. Wakati naendesha mashtaka nikiwakilisha jamhuri yetu ya Tanzania, watu wananijua pale Kisutu na Mahakama Kuu, sijawahi kupokea rushwa. Kwa hiyo nitakuwa mwaminifu na mawazo yangu ni mazuri. Muda kama ninavyosema, tunahitaji anti-corruption body which will be independent, which will be independent. Nani mwingine ametoa hilo wazo? Sijasikia hata kwa upande wa pili wa CCM. Sijasikia. Kwa sababu wewe ukiwa rais na wewe labda una kasoro zako, watakufuata. Au watu wako wa karibu watamfuata kweli? Wewe ni binadamu. Lakini Israel wanayo bodi ambayo ni independent. Mtoto wa Ariel Sharon ambaye alikuwa waziri mkuu wa nchi alishtakiwa. Kuna ambaye alikuwa Olmert alishtakiwa. Na Israel waziri mkuu ndio kiongozi wa nchi kama ilivyo Uingereza. Malkia ni ceremonial. Israel pia rais ni ceremonial. Kwa hiyo mawazo yangu ni mazuri, yatatibu nchi, ndio maana nataka kuwa rais wa nchi hii. Kwa ufupi ndio hivyo. Kuhusiana na wengine, na wajua wengine vizuri, Mheshimiwa Lazaro tulisoma naye Ilboru, tena tulikuwa nyumba moja pamoja, nyumba kwamba kunakuwa na houses. Kuna Rungwe, kuna si tulikuwa Rungwe. Tulikuwa Rungwe House. Kwa hiyo namfahamu vizuri na mheshimu Mheshimiwa TUNDU LISSU ni wakili mwenzangu, na mheshimu pia, namkubali, japo mimi nitakuwa rais bora kuliko yeye, ameshaumizwa. Mimi nitampa uwaziri wa mambo ya ndani. Nyadhifa ya urais aniachie mimi ambaye bado na nguvu kiafya zaidi kuliko yeye. Yeye atakuwa waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Mbowe atakuwa waziri wa viwanda. Nitaleta na watu wengine wa vyama vingine pia. Mimi I'm inclusive. Mheshimiwa wa ACT anaitwa nani? Naomba mnisaidie. ZITTO. Yeye nitampa fedha. Wizara ya Fedha, atakuwa waziri wa fedha. Kwa hiyo I'm inclusive. Kwa hiyo asante kwa swali lako Mheshimiwa mwandishi wa habari. Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, Zote zinapatikana ndani. Na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi